Jambo la kwanza tupasayo kutenda ni kuyasoma maandiko na kuyaishi. Halo? Kwa nini tunapaswa kusoma maandiko na kuyaishi? Maandiko tunaposoma yanatufanya kututenga na dhambi. Haleluya! Mtu anaposoma maandiko, anapoyafahamu maandiko, anapoyaishi maandiko, yanamfanya yamtenge na dhambi. Haleluya! Kitabu cha Zaburi 119 aya 11. Zaburi 119 na ile aya 11 yanatufanya tutenge na dhambi katika maisha yetu tunayoishi. Zaburi 119 aya 11.
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Naam, inasema moyoni mwangu na nimeliweka neno lako Ili nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Kwa hiyo kumbe tunaposoma maandiko ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Halo? Yes. Lakini kwa nini tunasoma maandiko?